Refresh.
Alright, so ukiachana na vyote hivyo, tukirudi on the other side, tupo na Hamisa Mobetto. Huyu ni mwanamuziki pamoja na mwanamitindo maarufu kutoka hapa nyumbani Tanzania. And recent ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Probably wote tuliona bwana mambo ya Rose Big Boss, huh? Alright, so moja kati ya clips nyingi ambazo zilikuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii na habari kubwa this weekend ni Hamisa Mobetto kuonekana na ukaribu usio wa kawaida na moja kati ya star mkubwa duniani kutoka Marekani, Rick Ross. And wameonekana na ukaribu fulani kama wa kimahaba zaidi, yani watu fulani ambao wamejuana kitambo, yani wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, kitu ambacho Watanzania wengi, walimwengu, so unajua tena lazima kila mtu atie neno, watu wazungumzie, yani imekuwa gumzo huko mitandaoni. Now siku alivyorudi pale airport, of course tulipata nafasi ya kuzungumza naye and we want to know hizi story na vyote hivi vilivyotokea vimetengeneza impact gani katika maisha yako? What has changed?
Impact ni kubwa sana, I wouldn't lie. Simu yangu ina messages over maybe 3,000 hivi ambazo sijazifungua mpaka sasa hivi. Nimesema when I get to Dar, I will deal with this. My managers wamekuwa wanapata simu mpaka wanahisi kizunguzungu. So it's a good thing. It's really a good thing, yeah. Kwanza Dubai nilienda kwenye vitu mbalimbali. Kwa ajili nilienda kupumzika cha kwanza, pili kuna vikao vyangu vya kazi nilikuwa nimevifanya kwa sababu kuna vitu navifuatilia. And on top of that, yeah, the whole Rick Ross thing, yeah.
Rick Ross naye pia mlikuwa naye kwenye hivyo vikao?
Yeah, tulikuwa naye kama kwenye kikao kimoja hivi, yeah. Yeah, kwa sababu I work for Belaire, kwa hiyo if ninafanya kikao ambacho kinahusiana na Belaire, he needs to be there, yeah.
Lakini hajaishia hapo, Hamisa pia ametueleza kuhusiana na ujio wa Rick Ross hapa Tanzania na yapi wamepanga kuyafanya kwa hapa nyumbani Tanzania.
Inshallah, inshallah, na pia he's planning to come to Tanzania very soon. On top of that, he's thinking of kunini kuinvest hapa Tanzania. He speaks very good and highly kuhusu Tanzania, so which is really good kwa sababu at the end of the day bado tunataka wawekezaji wazidi kuja nchini kwetu. Bado we still want our country, jina la nchi yetu ifike mbali zaidi, kila mtu ataje jina letu, so it's really good, yeah.
Unataka kutuambia umefanikiwa kumfanya mpenzi wako aje kuwekeza Tanzania?
Kwani nasema tu, unajua ukifanya kazi na watu na pia uki nini na pia ukiwa na mahusiano mazuri na watu, on top of that ukiwa unaongea vizuri na watu. Unajua mama yangu anamsemo, anasemaga opportunity doesn't come twice. Kwa hiyo ikitokea kitu uki do good inakuwa ni rahisi, na that's how it's very easy for me ku make friends na ma celebrities wengine wa nchi nyingine, yeah, mbalimbali, yeah.
Na eneo gani labda pengine analitazamia sana kuja kuwekeza?
Anakuja, so I think the moment he gets here, yeah, kwa sababu bado him and his team wana kama bado wanachora mchoro, yani inakuwa vipi, inakuwa vipi, yeah. So once that happens, kila mtu atajua kitu gani kitatokea, yeah.
Yaani message, comment anaziona, anasemaje?
Anaziona nyingine, anaomba nimtafsirie nini, nyingine ya nimemfundisha maneno viwili vitatu vya Tanzania vya Kiswahili, so yeah, anafurahi tu, anafurahi akiona hivyo, yeah.
Safi sana kwa kweli, Hamisa anaiwakilisha Tanzania vizuri tu, representing Tanzania. Ndio unaleta watu kama hivyo kuwekeza hapa nyumbani, sio mbaya. Lakini pia Hamisa, kama unahisi labda ni mara yake ya kwanza kuandikwa katika page za udaku na page za habari huko Marekani, then you got it all wrong. For example, hivi juzi kati baada ya video zake pia ku leak yeye na Rick Ross kuonekana pamoja, tulimwona The Shade Room of course, and maybe watu walikuwa wanahisi ni mara yake ya kwanza. You got it wrong. Msikilize hapa.
Kwanza, it's not the first time, it's not the first time ni kuandikwa The Shade Room, it's not the first time kuandikwa katika pages za nje, especially kama pages za Nigeria, Kenya and so. So nimejisikia tu vizuri kwa sababu when you do something good, when you do something great and unakuwa unatambulika, unafahamika, it's really good kwa sababu once you're an artist, unachotaka ni unataka kujulikana zaidi, unataka kufanya vizuri zaidi. So when that happens, it's good for business. Yeah.
Na hii imekuwa kubwa baada pengine kwa sababu labda ya Rick Ross ashei mapenzi yake sana kwenye mitandao.
Inawezekana. I think it works both ways. Sijui sana kuhusu his previous relationships, lakini what I know ni kwamba and I know my part, mimi ni mtu ambaye sijawahi kuonekana katika mahusiano. Yeah, and it's ya public. Na wala sijawahi kumpost mwanaume ambaye niko naye katika mahusiano wala chochote, wala sinaga desturi ya kumpost mwanaume. So nadhani labda ndo maana imeenda viral. Yeah.
Unawaambia nini mashabiki zako juu ya mahusiano yako haya mapya?
Wewe sasa, naomba uondoke. For my fans, thank you guys so much. The support has been really amazing and nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru mashabiki zangu. You guys have been with me since day one. Tumepita milima na mabonde na nini, and we're still here, we're still kicking it. Yeah.
Tumekukabidhi Tanzania mikononi mwako.
Bendera iko wapi sasa?
Yaani unatuwakilisha vyema.
Naomba uondoke, shukran.
Yaani hivi ninavyokuambia, hizi mbuga za wanyama, milima yote ipo mikononi mwako.
Ipo hapa. Shukran.
Na naomba serikali ili walione.
Nipe ulinzi. Sawa, shukran. Bye bye.
Maana kuna watu wanadai kwamba umewapiga na kitu kizito.
Hivi unamaanisha nini? Mtu akisema kitu kizito kichwani sijui. What does it mean?
Yaani ni ghafla tu.
Oh.
Hawakutegemea.
Kuna vitu vingi sana vinakuja. Yaani kama ni mkanda, kama ni gari wafunge tu seat belt. Yeah.
Na kama wana vidonda vya tumbo,
Sijui dawa ya vidonda vya tumbo ni nini, vidonda vya tumbo ni nini? I do not know the dawa.
lakini matukio yako yanayoendelea kwa wajipange.
Yeah, it's going to be amazing. It's going to be an amazing ride. Yeah.
Maana kitu kizito Hamisa hujui. It's big big thing, like you have beat us with Hamisa hajui maana ya kitu kizito jamani. Anyways, sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya. We just practicing, kwa Marekani kwa sababu tuna shemeji sasa hivi Marekani. Kudos to you.
Refresh.
Alright, so that's it for today. Thank you so much kwa kutazama, lakini nikukumbushe tu habari njema ni kutoka Infinix Note 11 and Note 11 Pro. Ya kwanza ilikuwa ni Note 11 Pro na hii niliyoishika hapa ni Note 11. Very portable, nzuri kabisa. Yani hii bonge la simu rafiki yangu. Lakini pia tukija kwenye megapixel yake hapa ni 50, bado ina uwezo wa kuchukua video HD, kupiga picha ikatoka na quality ya hali ya juu. Kwa hivyo katika masuala ya picha, ondoa shaka ukiwa unatumia simu hii. Kitu kingine ambacho kinanivutia katika hii simu ni battery yake ambayo ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu. Ukicharge simu yako full charge, una uwezo wa kutumia simu 24 hours na zaidi, inategemea tu na matumizi yako. Kwa hivyo ni simu moja matata sana, haiwezi kukutoa nishai yetu ukakosekana hewani ukakosa deals. Oh no, sio kwa Infinix. Kwa hivyo jipatie simu yako ya Infinix Note 11 ama Note 11 Pro, zinapatikana maduka yote ya Infinix kwa bei nafuu kabisa. Grab yours and thank us later. Lakini aside from that, naendelea kukumbusha kuhusiana na Serengeti Premium Light ambapo msimu wa sikukuu ndo unakaribia. Kwa hivyo wana habari njema sana kwako wewe hapo. Kuna bonge la dude ambalo wameliandaa. Mpango mzima unaitwa DJ Compi Winners Tour, na hii ni tour iliyosheheni burudani za kutosha. Tour hii itapita katika bars tofauti tofauti katika mikoa mbalimbali kama Dodoma, Morogoro, Mwanza, Arusha, Mbeya pamoja na Dar es Salaam. Kwa hivyo hakikisha unamfahamisha mwenzako kuhusiana na Serengeti Premium Light DJ Compi Winners. Lakini pia tutaparty na washindi wa Serengeti Light DJ Compi, wasanii, legendary DJs pamoja na mastaa kibao ambao pia watakuwepo. Kwa hivyo jiandae kushuhudia skills na ufundi wa burudani huku ukitake a bite out of life na Serengeti Premium Light. But also niendelee kukukumbusha kutumia mafuta ya Radiant popote pale. Ni mafuta ambayo yanafanya ngozi yako ya kichwa kubaki kuwa safi and nywele zako kuwa laini, nyororo, ziweze kujaa, unabaki kuwa maridadi, smart all the time. Yote ni kupitia mafuta ya Radiant yanayopatikana Tanzania nzima, maduka yote, saluni zote. So take yours, enjoy nywele nzuri, ringa na uhea my friend, kwa sababu ya mafuta ya Radiant yanayopatikana Tanzania nzima. But also Vodacom, mtandao super pekee Tanzania, unakupatia mambo super pekee, na sasa hivi una uwezo wa ku Tumia internet yenye kasi ya 4G kupitia mtandao wa Vodacom, right? Lakini pia kutuma na kupokea pesa kimataifa, kuwasiliana bila kukwama, bila kusahau elimu kwa njia ya mtandao na huduma nyingine za kisasa kupitia mtandao super pekee ya Tanzania. Kumbuka Vodacom, pamoja tunaweza. Well, that's it for today. This is Aliyah. Thank you so much for watching. Tukutane tena kesho right here on Wasafi TV.
Refresh.